Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya picha ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ni picha ya mtoto wa Zari The Boss Lady, kijana mkubwa wa Zari The Boss Lady ambaye anaitwa Pito. Picha hiyo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Pito akiwa na mpenzi wake. Sasa baada ya picha hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna mmoja kati ya mdau hapa, mmoja kati ya mwanaharakati wa mitandao amekuja akaandika kuhusiana na picha hii. Anaitwa Zuu. Zuu yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo na kuandika caption hii hapa akisema kwamba mtoto wa kwanza wa Zari akiwa na mpenzi wake, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya pete ya uchumba. Ila huyu mtoto wa Zari mie mwenyewe shangingi na mtamani, akamalizia kwa emoji za kucheka. Mtoto wa Zari yeye mwenyewe anamtamani, anatamani kuwa naye kwa sababu ya alivyo. Anadai ya kwamba ni moja kati ya watu ambao anawatamani sana. Sasa baada ya mdau huyu kuandika caption hiyo, alikuja akaandika, mashabiki mbalimbali wakaja akaandika maoni yao wakizungumzia picha hii ambayo imeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, picha ya kijana mkubwa wa Zari Pito akiwa na mpenzi wake. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba acha umalaya mbwa wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini Zuu akaja akamjibu akasema siwezi, akaweka emoji pia za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natamani akutane na watoto wa Mange, natamani akutane na mtoto wa Mange Kimambi amtie mimba. Wo! Akaweka emoji za kucheka na kwambia kwamba anatamani sana Pito akutane na mtoto wa Mange Kimambi ambaye ni adui mkubwa wa mama yake amtie mimba. Moja kati ya mdau hapa ameweza kuandika maoni yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haiwezekani kukutana na mtoto wa Mange, ni kama kondoo na mbwa. Ambiwa kwamba haiwezekani kukutana na mtoto wa Mange Kimambi, ni kama kondoo na mbwa. Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Mange mwenyewe tu anamtamani sembuse huyu wewe ndugu. Ambiwa kwamba Mange Kimambi mwenyewe anamtamani sana Pito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we kimalaya wewe si umeolewa Zuu? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba anatafuta kuchanwa sasa. Lakini Zuu acha usambwende bure, mtoto wa watu acha kumtamani. Lakini huyu hapa hivi wewe Zuu si umeolewa wewe, lakini umalaya tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku moja utapigwa show, ulimi utoke kama mbwa mwenye upwilo. Siku moja utapigwa show, ulimi utoke kama mbwa mwenye upwilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atembee na mashangazi. Oh, wow. Lakini huyu akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeolewa juzi tu jamani, ila Zuu acha umalaya wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kasha ngingi acha umalaya, akaweka emoji za kucheka, si umeolewa wewe. Lakini huyu hapa acha umalaya wewe. Huyu kijana anafanana na Shakibu. Huyu kijana anafanana na Shakibu. Ni kweli ukimtazama kwa wasiwasi, ukimtazama kwa mawenge, unaweza ukamuona kabisa kijana huyu anafanana na Shakibu kama mtu na kaka yake. Yaani hata umri jinsi alivyo Shakibu, ukimtazama Pito unaweza kusema wanalingana umri. Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa hiyo huyu dada mzungu anamuita Zari mama mkwe. Nyie mbona sielewi? Huyu dada mzungu anamuita Zari mama mkwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amejitegemea maisha, ameshajitegemea au bado? Kwa sababu Zari na kipindi alitujuza na kusema kwamba mtoto huyu hivi karibuni atajitegemea na ataishi peke yake. Sasa wadau wanauliza, je, kashajitegemea?
Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.